Asante, asante kwa wakati huu ambao Mungu ametupa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Praise and Worship Team ambao wanatupeleka mbele za Bwana. Nimshukuru kila mgeni ambaye ametutembelea asubuhi ya leo. Bwana yuko pamoja nasi, uwepo wake uko pamoja nasi. Haleluya! Mwambie jirani yako aniangalie mimi, mwambie jirani yako aniangalie wakati huu ambapo nayo maneno ya Mungu ya kusema na wewe. Asubuhi ya leo nina maneno ya kusema nawe na watoto wanapoenda sehemu zao. Kama una Biblia yako, naomba ufungue Biblia yako sura ya kitabu cha Luka sura ya 19. Sura ya 19 nitasoma kuanzia mstari ule wa 12. Hebu naomba nione Wakristo waliobeba Biblia zao. Wow, miaka inavyozidi kwenda. Haleluya. Asante kwa wewe uliyebeba Biblia yako. Kama una Biblia, nunua Biblia. Si kwamba huwezi kununua Biblia, unaweza kabisa ukataka. Amen. Naomba nisome maneno ya Mungu wakati huu. Kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 12. Naomba tusimame kwa kuyaheshimu maneno ya Bwana. Simama mahali ulipo, nitasoma pamoja nawe. Biblia yangu inasema maneno haya: basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji ule walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikarudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja kwa wa kwanza akamwambia, akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akasema, akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akasema, Bwana akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akamwambia naye, akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa wewe u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua ya kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa wanaotoa riba, ili nitakapokuja nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, yeye asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Tunajifunza kuhusu uwakili. Waliowahi asubuhi ya leo Sunday school wamepata maana ya neno wakili, na mwalimu amekuwa akiyanyambua maneno. Kuna neno ambalo alilitaja hapo, lakini alilitaja kwa kifupi sana. Uzuri hatukukaa pamoja kuandaa somo, ila Roho wa Mungu aliye ndani yangu yuko ndani yake, na maneno anayoyatamka ni Roho asubuhi ya leo. Haleluya! Nazungumza habari.
Zaidi ya 10 itakuwa shida. Huyu mnavyomfahamu huyu, 5 zinamtosha. Huyu mnavyomfahamu, 1 inamtosha. Ndivyo maisha yako yalivyo. Hata watoto uliopewa, Mungu anajua unaweza kuwalea, kama ni 10, kama ni 7, kama ni 3, anajua. Anajua kama ni wawili, akikupa 4 huwawezi, hutawafikisha ambako Mungu anataka wafike. Ndio maana amekupa hao wawili, ndio maana amekupa huyo mmoja, ndio maana amekupa hao 8. Anajua biashara aliyokupa, kazi aliyokupa, maisha aliyokupa, anakufahamu fika. Hawa jamaa, ukisoma mstari wa 15, hakuwapa wakae nazo. Ina maana nyingine aliwafanya kuwa mawakili wa mali zake. Mawakili wa mali zake. Na huyu jamaa ni kwa kumwangalia vizuri, nimemstadi, alikuwa na expectation, alikuwa na mategemeo. Na kitu kimoja nimejifunza, ile pesa aliyowapa ilikuwa na uwezo wa kuzalisha. Alijua 10 ina nguvu, alijua 5 inaweza, 3 inaweza, ina uwezo wa kuzalisha. Na alikuwa na mategemeo makubwa kwao. Jamaa akasema, fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Hakuambia lini anarudi. Umesoma hapo kwamba aliwaambia atarudi baada ya mwezi mmoja, atarudi baada ya wiki 3. Haijasema, aliwaambia fanya biashara mpaka nitakaporudi. Halo, you are there? Waliambiwa wafanye biashara mpaka atakaporudi. Hakuambia siku ya kurudi. Kama jinsi Mungu alivyokupa neema, jinsi Yesu alivyokurehemu na anategemea faida ya maisha yako, hajakwambia lini atarudi kwako. Hajasema atakuja kesho wala kesho kutwa. Lakini mwanaume Yesu anarudi, na anaporudi anategemea faida. Hakuna mfanyabiashara hata mmoja hapa anayefanya biashara isiyolipa. Siwezi kukupa mtaji wangu kama nakupa hela nisipate faida kwako. Haipo kwenye akili, haingii. Huyu jamaa alitegemea faida kwao. Ndivyo Biblia inavyosema mstari ule wa 15. Mategemeo yake faida. Mwambie mwenzio, Mungu anategemea faida kwako.
Mungu anategemea faida kwako.
Hakukupa maisha ya kuchezea. Kuna watu wanachezea maisha yao, na wengine wanadiriki kusema ponda mali kufa kwaje. Wanaishi pasipo Mbili benki. Hiyo hiyo ndio anavyotaka ione. Hafanyi biashara nayo. Siku moja bwana wao akarudi. Aliporudi bwana wao, tunasoma maneno haya. Akaja yule wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. You gave me 10. Kuna 10 nyingine hapa ya ziada. Akasema, wewe mtumwa, wewe una akili sana wewe. Kwa nini usiwe mtawala juu ya miji 10? Kumbuka alienda kutawala, kutafuta ufalme. Ambia sasa wewe nakupa mikoa mitano. Si utakuwa gavana? 10, nitakupa 10 wa miji 10. Una akili sana, umefanya vizuri sana. Wa pili naye akaleta mafungu mengine matano. Akasema, Bwana, haya ndiyo mafungu niliyozalisha. Akasema, you are so clever. Wewe ni mtu wa maana sana. Nakupa miji, tena sio hela, miji mitano. Nakupa Arusha, nakupa Tanga, nakupa Mwanza, nakupa Dar, na mji mwingine wa tano nakupa Dodoma. Wewe ndio gavana, kwa maana umefanya vyema. Are you there?
Yes.
Unafuatana na mimi? Yule wa tatu, huyu sijui alikuwa kichwa maji, huyu sijui alikuwa mbumbumbu, sijui ni mpumbavu, mimi sijui mjinga, sijui. Yaani umepewa hela unakaa nayo, unaikalia pesa yangu. Akaja kwa bwana wake, maneno aliyotumia kwanza ni maneno magumu sana. Ni kama anaenda kumchokonoa simba kwenye macho. Unaenda na fimbo kwenye simba, una fimbo unaingiza kwenye macho yake. Maneno ya kuchokonoa hasira ya bwana wake. Anamwambia bwana wake maneno ya ajabu. Anasema, akaja mwingine mstari wa 20 akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Leso, nimeweka akiba kwenye leso. Mstari unaofuata.
Na tena anyang'anywe kila kitu alicho nacho. Ndivyo Biblia inavyosema. Sikiliza, kuna thawabu ambazo unapewa kwa kuwa wakili. Mama, umepewa maisha. Mungu amekupa maisha. Miaka 10, miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, 80 na kuendelea. Umepewa maisha, umepewa rasilimali, umepewa watoto, umepewa kila kitu. Mungu hakukupa bure. Mungu anataka apate kwako faida, na asipopata faida, hata kile kidogo ulicho nacho utanyang'anywa. Ndio kanuni ya Mungu. Aliye nacho hupewa. Ndio kanuni ya ulimwengu ilivyo. Asiye nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Kanuni hii yako malipo na thawabu. Lakini nasema hivi, malipo yao na thawabu yao ilitofautiana. Mmoja alipewa miji 10, mwingine akapewa miji 5, mwingine akapewa miji 3, mwingine hakupewa chochote. Lakini kumbuka, bwana wao hakuwa na upendeleo, alikuwa amewapa kila kitu. Sasa kwa nini umesoma haya maneno? Hivi kweli haya maneno, mchungaji, yananihusu mimi? Huyo Kabaila unayeongea, kwanza Kabaila maana yake nini? Ananihusu nini mimi Kabaila asubuhi ya leo, Jumapili kama ya leo? Swali ambalo nataka kujiuliza pamoja na wewe, kwa nini wengine walifanya vibaya na wengine walifanya vizuri kwenye huu mfano? Kwa nini mwingine azalishe, mwingine asizalishe? Ile nguvu ya ile pesa waliopewa ni nguvu ile ile inayozalisha. Nikikupa wewe 10,000, nikampa huyu 10,000, nguvu ya 10,000 niliyompa huyu ndio nguvu ya 10,000 alionayo huyu. Lakini kwa nini wengine walizalisha na wengine hawakuzalisha? Ni kwa sababu ya mwitikio wao, ufahamu wao, kuelewa Bwana wao anataka nini. Hawakuelewa wengine, na ndio maana hawakufanya vizuri. Wengine walikuwa wavivu tu wa kawaida, wavivu tu wa kawaida, wavivu tu wa kawaida. Kama kuna wavivu wengine unakutana nao mitaani wapo, lakini nataka ombe hela. Unakuta barabara pale Dar es Salaam, mtu mzima kabisa na akili yake anataka ombe. Ukimwangalia mikono miwili, miguu miwili, ana akili timamu na anaweza kufanya kazi kwa mikono yake, lakini hawezi. Sasa huyu Kabaila na hawa waliopewa mali wanatuhusu asubuhi ya leo. Sema, mwambie mwenzio, wanatuhusu.
Wanatuhusu.
Sisi, au ungeweka badala ya neno sisi, sema mimi nimeaminiwa. Sisi au mimi nimeaminiwa. Wewe mwenyewe umeaminiwa, umepewa maisha mara moja, si mara mbili. Ukitoka duniani imetoka, maisha yamepita. Hata yule tajiri, hata huyu Kabaila aliwapa wale watu mara moja, hakurudia, hakukuwa na second chance.
Shilingi ngapi?
Kama ilikuwa ni 100,000 nikakuta.
Huyu jamaa hajanielewa. Ananipa hadithi. Nataka mtu aniambie kwamba nimefanya hivi. Kama kuja. Huyu hajanielewa ninachotaka. Hajaelewa somo. Usijisikie vibaya, nafundisha njoo. Nataka mahesabu. Tangu niondoke, niliondoka mwaka juzi. Nilikupa milioni 50. Nataka hesabu yake. Uniambie ulizofanya na faida yangu shilingi ngapi?
Kwa kweli ulivyonipa ile hela, sikuenda kufanya biashara, sifaidi sana, nilienda kununua nguo za kuvaa, nikafanya mambo yangu ya kununua kula.
Ndio. Ehe. Yaani ile hela yangu milioni 50 umenunua nguo, ukala, basi
Ndio, wewe ulinipa tu ili uje uchukue wakati sijafanya kazi.
nilikupa tu ili nichukue, sijafanya kazi. Come on, what kind of this man? Huyu ni mtu wa namna gani huyu? Milioni zangu 50 umezichezea. Ndivyo ilivyo. Huyu amesema amechezea hela yangu. Mimi nimetoa jasho, nimewaza hela itakavyopatikana, nikamwamini, nikahakikisha, alafu anachezea hela yangu. Kikawaida ningempeleka polisi huyu. Kikawaida ningewaita watu wafungwe. Hana faida, hana faida, hana faida. Kachezea hela yangu. Hana faida. Sikia, asubuhi ya leo nafundisha kuhusu maisha. Mungu anataka faida kwenye maisha yako. Umeishije? Unayatumiaje maisha yako kwa faida ya Yesu, kwa faida ya yeye aliyekupa maisha? Unaitumiaje maisha yako kwa faida ya yeye aliyekupa maisha? Maisha sio ya kwako. Maisha ulionayo sio ya kwako, unayatumiaje? Na kuuliza swali lingine asubuhi ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 8 2020, ikae kwenye ubongo wako. Maisha yako yana faida gani kwa Mungu? Wengine tunaomba tuongezewe miaka ya kuishi. Ningeishi mpaka miaka 200. Uifanyie nini? Maisha yako yanamletea Mungu faida au hayana faida? Kama huyu hapa. Unafikiri kwa akili yangu timamu naweza kumrudishia hela nyingine huyu? Kamwambia chukua sasa, kajaribu tena. Hizi ulinunua tu nguo, basi chukua zingine milioni 10 ukachezee. Akili yangu ingekataa, hata kama ungekuwa wewe. Kwenye akili yako ungesema huyu mwanamke mjinga huyu ametoka wapi? Kachezea. Ushawahi kusikia mtu amechezea hela? Na wauliza maswali ya kichokozi. Ulishawahi kumwona mtu amechezea hela? Si mnawajua? Huyu kachezea hela. Kuna watu wanachezea maisha.
Biblia inavyosema pale jina tunapomzalia Mungu matunda kwa kuzitenda kazi zake, maisha yetu yana faida kwake. Pale ambapo nguvu zetu, akili zetu na mali zetu zinapotumika katika kumtumikia yeye, maisha yetu yana faida. Haleluya! Muulize mwenzio swali la kichokozi, maisha yako yana faida kwa Mungu? That's the question. Mungu ametupa miaka, ametupa maisha, ametupa mara moja. Tangazo, maisha umepewa mara moja, utapewa maisha mara mbili. Kwa hiyo ni vyema ukajua kuyatumia maisha yako kwa faida, wala si kwa hasara. Narudia, nasisitiza, sikilize, maisha yetu hayana faida kwa Mungu pale ambapo tunayatoa maisha yetu kutumikia mashetani na kuzitenda kazi zake mbovu, hayana faida. Maisha ya mchawi hayana faida kwa Mungu. Ndio maana mahali pengine akasema hata mwanamke mchawi usimwache akaishi, maana hayana faida. Maisha maovu hayana faida kwa Mungu. Pale tunapoishi, tunapojitoa maisha yetu kumtumikia shetani na kazi zetu na kazi zake, maisha hayana faida. Na alishawahi kufanya biashara akapata hasara? Nione mikono ya wafanya biashara, uliwahi kufanya biashara ukapata hasara? Hakuna hata mmoja aliyefanya biashara. Hii moja, mbili, wawili tu. Wengine hujawahi kufanya biashara hata ya kuuza kuku. Ulifanya biashara ukafuga kuku, akataga mayai ukapata faida. Yule kuku mmoja, haijalishi ni wa kuku watatu au wawili, alipokuletea faida ukamlisha, ukamtunza, kwa maana ana faida. Haleluya! Tanzania mnanisikiliza na yeyote unanisikiliza duniani asubuhi ya leo, maisha bila Yesu hayana faida, ni hasara tupu. Pale ambapo tunapoteza muda katika mambo ya dunia yasiyofaa, maisha hayana faida. Yesu akasema, itamfalia nini mtu akiupata ulimwengu wote kisha akaipoteza nafsi yake milele? Pata ulimwengu wote lakini uipoteze nafsi yako milele, maana yake ni kwamba umeishi kwa hasara. Mwambie mwenzio, mimi siishi kwa hasara, nataka kuishi kwa faida. Nataka kuishi kwa faida. Miaka yangu iliyobaki duniani niishi kwa faida. Unanisikia? Miaka yako, mwambie, mwangalie mwenzio usoni, mwambie miaka yako iliyobaki duniani uishi kwa faida. Bwana, mwambie nifikishie ujumbe, narudia, mwambie mwenzio miaka yako iliyobaki duniani uishi kwa faida.
Miaka yako iliyobaki duniani
Haleluya! Siishi kwa hasara. Sitaki kuishi kwa hasara. Nisikilize, unapotapanya nguvu zako katika mambo maovu, maisha hayana faida. Umetapanya nguvu zako, akili yako na ufahamu wako, maisha hayalipi. Inalipa kwa Yesu, kwa sababu kuishi ndani yake kuna faida, kuna faida.
Uliyoyatumia. Utaona ulivyotumia pesa yako kwa majivuno au kwa utukufu wa Mungu. Utatoa hesabu ya vipawa vyako ulivyopewa, ikiwa ni kuimba, ikiwa ni kufanya kipawa chochote, utatoa hesabu. Utatoa hesabu ya muda wako ulioutumia. Ni unafikiri muda ni wa kwako? Kuna watu tunachezea muda hapa, unacheza na wakati, huna wakati na Mungu hata kidogo. Masaa 24, siku 7, mwaka mzima unampigia Mungu mahesabu. Unaenda kanisani mara moja kwa mwaka, siku ya sikukuu au Pasaka au Christmas, mara moja kwa mwaka au mara moja kwa wiki. Yaani huna habari kabisa kwamba muda wote ni wa Mungu. Mungu amekupa muda, utatoa hesabu ya muda, utatoa hesabu hata ya watoto wako, utatoa hesabu ya kila kitu ulicho nacho. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, sikuhukumu, siko hapa, sikuletwa kuhukumu mtu. Nimeletwa hapa kukuhamasisha ujue ya kwamba Bwana Mungu amekupa maisha. Unaishije? Mbona unaishi kama huna utaratibu? Mbona unaishi kana kwamba hakuna Mungu duniani? Kana kwamba ulijiumba mwenyewe. Uko tu. Kana kwamba muda wote ni wa kwako. Naziona hatari zinazokuja ambazo hazikuwepo. Wakristo, inakuwaje Mkristo usiende kwenye ibada? Unakata siku 7 bila kwenda. Wiki ya kwanza, ya pili, huendi kanisani. Una tofauti gani na mpagani ambaye anaamka Jumapili anakamata jembe na sururu anaenda kulima? Akiambia what has happened? Nilikuwepo tu nyumbani, nilijisikia sikia sikia, sio kwa aje ikapita Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, ya nne, ya tano, mwaka. Huyo Mungu anakusubiriaga wewe tu. Wakristo wamekasirika. Haupendi injili za namna hii. Mimi sihubiri ubarikiwe tu, ubarikiwe tu. Mimi nakuonyesha njia. Utatoa hesabu. Kama huyu dada anaambia ile hela yote niliyompa, kanunua nguo, kanunua pipi, kanunua makomamanga milioni 50. Hii inatokea, sio? Kuna watu wa namna Thank you Jesus. Nataka kuomba na wewe ambaye unasema niko tayari sasa kuokoka. Niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Nataka kumwamini leo. Inua mkono wako niombe pamoja na wewe. Popote pale ulipo, usione aibu. Nimekwisha kukuombea tayari. Mungu anakupenda. Nataka kuomba pamoja na wewe. Inua mkono wako nikuombee sasa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kila mkono ulioinuliwa, kama uko mtu ambaye umeinua mkono, unataka maombi haya asubuhi ya leo, njoo niombe pamoja na wewe. Usiogope. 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 Mama, usiogope. Wewe ambaye uko tayari, njoo. Nataka kuomba pamoja na wewe. Usiogope. Nimeona mikono imeinuliwa. Umeinua huo mkono kwa Mungu, njoo niombe pamoja na wewe. Leo ni siku yako. Yesu anakupenda. Na kungoja, na kungoja. Usiogope. Usiogope tafadhali. Thank you Jesus. Thank you Holy Ghost. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Na kungoja. Na kungoja. Ni siku yako leo. Usikate tamaa. Thank you Father. Basi huenda iko mikono kwa watu ambao wananisikiliza wakati huu kwenye mtandao, unatamani kumpa Yesu maisha yako, pale ulipo sali sala hii pamoja na mimi. Na ambaye umeogopa kuja hapa asubuhi ya leo, sali sala hii pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie kuomba pamoja nao. Bwana Yesu, naja kwako. Asante kwa upendo wako. Nataka kukupa maisha yangu leo.
Maisha yangu leo.
Uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu.
Usifute dhambi zangu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Uzifute dhambi zangu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye umesali sala hii pamoja na mimi, tafuta kanisa lolote la kiroho ambalo unajua hapa ni kwamba watu wameokoka. Nenda kamuone mchungaji wa kanisa hilo, umweleze ya kwamba umeokoka, na yeye atakusaidia. Na kama uko jirani nasi, karibu pia hapa tupate kukufundisha na kukuelekeza katika maneno ya Mungu. Amen.
Amen.
Wakati huu napotaka kutoka mahali hapa, nataka kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Nataka kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Taimba ule wimbo ambao wewe ni Bwana utuponyaye. Kama uko hapa ni mgonjwa, unahitaji maombi, unaweza